Kama alivyoeleza afisa wetu wa masuala ya habari kwamba mbele yenu ni wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, kwa mimi ni Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama, na kuliani kwangu naye mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Masud Jongo. Lengo la kukutana kwetu ni kutaka kuwajuvya kwa Baraza la Ulama limekaa kujadili mambo mbalimbali, na hayo iliyojadili mengine imependa yafike kwa wenye baraza lao Waislamu wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nilisome tamko hili kwenu muweze kulipata. Bismillahirrahmanirrahim. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, taarifa Baraza la Ulama kwa vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraza la Ulama chini ya mwenyekiti wake Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Allah muhifadhi, limekutana kwa dharura katika kikao chake kilichofanyika tarehe 5 mwezi wa 5 2024 kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA ibara ya 60 kilichofanyika makao makuu BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam. Baraza limedurusu mambo mengi kama ifuatavyo. Moja, mpango wa kuporwa BAKWATA mamlaka ya kupanga na kutangaza sikukuu za Kiislamu nchini. Mbili, mpango wa kumdhalilisha Mheshimiwa Mufti na kupotosha umma juu ya upatikanaji wake. Tatu, hali ya baraza kwa ujumla. Nne, mchango wa Waislamu nchini katika kudumisha amani na utulivu ili kufanikisha zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji vyake mwaka huu 2024 na uchaguzi mkuu mwaka ujao 2025 insha Allah. Ndugu wanahabari, kuhusu mpango mchafu wa kuipora BAKWATA mamlaka ya kutangaza mwezi mwandamo, Baraza la Ulama linasema kwa mujibu wa katiba yake. Baraza la Ulama linasema kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA ibara namba 11 inasema na nukuu, miongoni mwa madhumuni ya BAKWATA ni kuweka mipango ya kusimamia utekelezaji wa ibada za Kiislamu na sherehe za sikukuu ya kidini kama siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikukuu zaidi na sikukuu za mwaka mpya, na inapendekezwa kikatiba kuwa siku ya mwaka mpya wa Kiislamu iwe ni siku ya mapumziko kitaifa. Mwisho wa kunukuu. Ndugu wanahabari, aidha katiba ya BAKWATA iliyosajiliwa na vyombo vya sheria vya nchi hii inatamka wazi wazi katika kipengele cha pili cha katiba kinachobainisha hadhi ya baraza, hadhi ya BAKWATA kwa kusema wazi kuwa, na nukuu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA litakuwa ndio chombo pekee cha kuongoza Waislamu na litakuwa na kauli ya mwisho katika kulinda, kutetea na kueneza Uislamu na nadharia yake nchini kwa mujibu wa Qurani na Sunna. Mwisho wa kunukuu. Pia katiba hii inatamka wazi katika ibara ya 61 ya katiba na nukuu, Baraza la Ulama ndiyo chombo chenye mamlaka ya juu kabisa na uamuzi wa mwisho katika Baraza Kuu juu ya masuala yote ya sheria na mila za Kiislamu kwa mujibu wa Qurani na Sunna. Pia ibara ya 84 ya katiba ya BAKWATA inasema na nukuu, Mufti wa Tanzania atakuwa ndiye mwenyekiti wa vikao vya taifa vifuatavyo: Moja, mwenyekiti wa mkutano mkuu wa BAKWATA. Mbili, mwenyekiti wa tume ya dini. Tatu, mwenyekiti wa baraza la ulama. Nne, mwenyekiti wa majlis tansiki. Mwisho wa kunukuu. Sasa yote haya na vipengele vyote hivi ambavyo tulivyovitaja vinakupa picha kwamba Waislamu wa Tanzania wanaongozwa na chombo hiki na kiongozi wao mkubwa ni Mufti wa Tanzania. Yote haya yanathibitisha kuwa yeye ndiyo kiongozi wa BAKWATA na BAKWATA ndio taasisi ambayo yenye kauli ya mwisho katika masuala yanayohusu Waislamu nchini Tanzania kama nilivyotanguliza kunukuu hapo juu. Ndugu wanahabari, kuridhia kwa serikali, kuridhia kwa vyombo vya sheria vya nchi hii kuipa BAKWATA hadhi tuliyotaja hapo juu na kukubali kusajili vipengele hivi tulivyovitaja hapo juu ni dalili na ushahidi wa tosha wa serikali kuwa inaridhika na inakubali chombo hiki cha BAKWATA kiwe na mamlaka hayo, kwamba imelepewa katiba kama hiyo. Waislamu wakutana kwa mkutano mkuu wakaamua kwamba kuwe na vipengele hivi katika katiba, na yenyewe ikakubali na ikaisajili katiba, manake imeridhia baraza hili liwe na mamlaka hayo kama tulivyotaja katika vipengele tulivyovinukuu. Ndugu wanahabari, kuridhia kwa vyombo vya sheria vya nchi hii kuipa BAKWATA hadhi tuliyoitaja hapo juu na kukubali kusajili vipengele tajwa ni dalili na ushahidi tosha wa serikali kuwa inaridhia na kukubali chombo hiki cha BAKWATA kiwe na mamlaka hayo. Sisi Baraza la Ulama kwa niaba ya BAKWATA tunatamka na kuamini kuwa busara za vyombo hivyo vya sheria baada ya kuipa BAKWATA hadhi hii haviwezi hata kidogo kutoa tena hadhi kama hiyo kwa chombo kingine cha Kiislamu nchini, kwa sababu vikifanya hivyo vitakuwa vimeamua kwa makusudi kuzusha zogo na migogoro itakayopelekea kuvunja amani na umoja wa Watanzania. Lakini kama kwa bahati mbaya, kwa makosa ya kibinadamu, imewahi kuitunuku taasisi nyingine hadhi hii iliyoitunuku BAKWATA ambayo si tumeinukuu katika vipengele vyake hapa na nyinyi mmesikia, ikaipa hadhi kama hiyo, basi tunaiomba serikali yetu itaje hadharani taasisi hiyo ijulikane, na ili umma wa Watanzania wajue wazi kuwa vurugu zilizopo zinasababishwa na makosa ya kibinadamu yaliyojitokeza katika nyanja ya usajili kwa kusajili taasisi zaidi ya moja zenye hadhi zinazopambana, kwamba kwa sababu kuna wengine nao wamesajiliwa hivi ndio maana kuna vurugu hii. Lakini kama ikiwa serikali yetu tukufu haijawahi kufanya hivyo, haijawahi kutoa hadhi kama hii kwa chombo kingine cha Kiislamu kama ilivyoipa hadhi hiyo BAKWATA, basi ijulikane wazi na Watanzania wote watambue kuwa kinachotokea ni uporaji tu wa hadhi hii unaofanywa na baadhi ya taasisi nchini kwa uchu wa madaraka. Hivyo tunaiomba serikali yetu tukufu ichukue hatua makini za haraka kudhibiti uporaji huu ili nchi yetu isijikute inadumbukia katika bwawa la uvunjifu wa amani utakaosababishwa na uporaji huu ambao waziwazi uko kinyume na sheria. Mtu hukuandikishwa kufanya kazi hiyo, lakini na wewe unaamua kuifanya. Hii ni fujo ya makusudi ambayo itakuwa inafanywa, labda wawe wameandikishwa hivyo kweli. Baraza la Ulama linamtaka kila mtu mwenye busara apige picha pale taasisi zote za Kiislamu zilizosajiliwa nchini, kwa sababu eti tu zimesajiliwa. Kila taasisi itoe gari lake la matangazo. Hii inatangaza kesho ni Idi, nyingine inatangaza kesho sio Idi, nyingine inatangaza kesho kutwa ndio Idi. Alafu haya magari mkururo ambayo kila moja anatoa msimamo wake wakiwa wameandamana na wafuasi wao, magari hayo yatakapopambana barabarani, kitu gani kitatokea kama sio umwagaji damu na uvunjifu wa amani? Lazima hatua madhubuti zichukuliwe. Kila mdharau mwiba guu lake huota tende. Tusidharau cheche hii ndogo inayojitokeza karibia kila mwaka. Moto mkubwa huzaa cheche, moto mkubwa hutokana na cheche ndogo tu ya moto. Tusipoziba ufa tutalazimika kujenga ukuta. Ni vyema basi hekima na sheria za nchi yetu tukufu ziingie kazini kutatua tatizo hilo ambalo kila siku linazidi kupanuka. Ama kwa upande wa sheria za Kiislamu na miongozo itokayo kwa Mola wetu, hairuhusiwi katika dini ya Kiislamu kuwa na viongozi wakuu wawili au zaidi wanaopingana. Dini haiwezi kuruhusu kitu kama hicho. Ni wajibu usiopingika katika dini ya Kiislamu kuwa kila Muislamu analazimika kumtii na kumfuata kiongozi wake mkuu popote alipo, na kamwe ikhtilafu za maulama si kigezo kinachokubalika kidini kumwasi kiongozi mkuu katika rai za kuuongoza umma. Dini yetu tukufu katika maadili ya kundi kubwa la Waislamu ulimwenguni la Ahlus Sunnah wal Jamaa, kundi linalofuatwa na karibia asilimia 99.9 ya Watanzania wote, linatamka wazi kuwa mwenye kumkiuka kiongozi wake mkuu japo kwa hatua moja. Hapa tumetaja neno shubiri moja, lakini inaweza kuwa Mswahili wa kawaida neno shubiri halijui. Hata kama kwa hatua moja ukamkiuka kiongozi wako mkuu, ukajitendea unayoona wewe yanafaa, utakuwa umeuvua Uislamu wako shingoni mwako kwa kumkiuka kiongozi wako. Rejea kitabu kiitwacho Sharhu Aqidatu Tahawiyya ukurasa wa 518, chapa ya kwanza, Daru Umar bin Khattab, toleo la mwaka 2017. Utakuta kipengele hicho kipo kinaeleza watu kwa wazi kwamba haya ndio madhehebu ya Waislamu walioko Tanzania wa Ahli Sunnah wal Jamaa, ambao ndio wengi katika nchi. Kwa hiyo hata kidini hairuhusiwi kuwa na viongozi mkururo ambao wanatoa rai zao za kupingana, huyu anasema hivi, yule anasema vile. Misingi hii yote haimpi ruhusa Muislamu yoyote wa Tanzania kumkiuka kiongozi wake mkuu katika masuala kama haya, ila pale tu atakapokuwa hamuogopi Mungu wala haogopi kusimamishwa mbele ya Mungu aliyemuumba. Ndugu wanahabari, kuhusu mpango mchafu wa kumdhalilisha Mheshimiwa Mufti na kupotosha umma juu ya upatikanaji wake na kusingizia na kusema uongo kwa serikali eti ndiyo iliyomchagua, imeamua serikali kuwachagulia Waislamu mufti wa kuwaongoza, Baraza la Ulama linatamka yafuatayo: Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anapatikana kikatiba kwa mujibu wa katiba ibara ya 65 kifungu namba 1 hadi nambari 4 kinachoelezea kazi za Tume ya Dini, na nukuu: 1. Kupokea majina ya watakaogombea nafasi ya mufti kutoka Baraza la Ulama. Yaani hapa tueleze ni kwamba Watanzania wote wanaruhusiwa kuomba umufti yeyote, na fomu hizo zinakusanywa zinaletwa Baraza la Ulama. Kwa hiyo Baraza la Ulama linapokea hizo fomu na wanazipeleka kwenye Tume ya Dini baada ya kuzifanyia mchujo. Kwa hiyo mtu yote ana haki ya kuomba. Labda tu nichukue kwa mfano tu Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama aliyopo kando yangu, yeye kabla ya kufariki kwa Sheikh Ahmed bin Juma bin Hamed alikuwa ni mpenzi wa BAKWATA na anaishi akiwa anatii mamlaka yaliyoko BAKWATA, lakini hakuwa kiongozi mkuu wa BAKWATA. Alijaza fomu ya kuomba kugombea umufti mwaka 2002 pale baada ya Sheikh Ahmed bin Juma bin Hamed alipofariki, yeye na wajumbe wengine, na uchaguzi ulipofanyika na ukapita, mheshimiwa hapa niliyokuwa naye kando hakubahatika kuwa mufti, lakini kwa sababu baraza la watu halikuangalia kwamba huyo hakuwahi kuwa kiongozi mkubwa katika baraza, alichaguliwa moja kwa moja na kuwa mjumbe wa Baraza la Ulama, yeye na wajumbe wengine ambao hawakuwa wakati ule katika Baraza la Ulama, kwa sababu baraza ni la watu wote. Sasa baada ya majina hayo yakishafikisha kwa Baraza la Ulama, linayapokea na kuyachuja na kuyapeleka katika Tume ya Dini. 2, kupitia na kuchuja kwa kupiga kura za siri ili kumpata mgombea wa kwanza na wa pili wa nafasi ya mufti. Mchakato huo ulifanyika, unafanyika, yale majina yatakuwa ni mengi, yatachujwa, baadaye yatapatikana majina machache, mawili ndio yapite. Yakishapatikana majina mawili, Tume ya Dini, ambayo Tume ya Dini inaundwa na mashehe wote wa mikoa na mashehe wote wa wilaya, wanakutana, wanapiga kura kumchagua mufti wa Tanzania kwa kura za siri. Baadaye wanampata mufti mmoja waliomchagua wao, anakuwa Ndiyo kweli kachaguliwa, lakini ili kuthibitishwa, Tume ya Dini inapeleka jina hilo katika mkutano mkuu kwa ajili ya kumthibitisha, na hapo anakuwa ni mufti tayari wa nchi hii. Sasa kwa mujibu wa haya niliyoeleza hapa, serikali iko wapi hapa? Imeingiza mkono wake wapi? Lakini tuko katika mazingira ya mtu kuzua lolote analolitaka na kujisemea tu kwa ajili ya kutaka kuchafua umma. Tunaotaka umma wa Tanzania utambue wazi kuwa hivi ndivyo alivyopatikana Mheshimiwa Mufti huyu tuliyekuwa naye sasa hivi, Mheshimiwa Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, na ndivyo alivyopatikana marehemu mufti aliyetangulia Sheikh Isa Shaban Simba, na ndivyo alivyopatikana marehemu mufti wa kwanza wa nchi hii Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed. Kama kuna shekhe yoyote, baada ya kusema haya, kama kuna shekhe yoyote wa taasisi ya Ansar Sunna ambao ndio waliozusha tuhuma hizi, basi ambaye yeye anadai kwamba hakupatikana hivi, basi nadhani anatakiwa ayathibitishe hayo katika umma kama hivi tulivyosema sivyo. Ama sisi BAKWATA tunasema kwa upande wetu hili halipo. Mufti wa nchi hii anachaguliwa na Waislamu wenyewe. Ama kwa hao waliozuliwa upande wa serikali, wakazuliwa kwamba wao ndio wanaotupangia, sisi sio wasemaji wa serikali, hatuwezi kuisemea juu ya tuhuma hizi mbaya zilizoelekezwa kwao, na tuhuma ambazo sisi tunaamini zinalenga kuzusha sintofahamu baina ya raia wa Tanzania. Ni juu ya serikali yenyewe kutamka ufafanuzi wa tuhuma hizo dhidi yake pale itakapowapendeza kufanya hivyo. Ndugu wanahabari, haya yote yanatokea baada ya masheikh kadhaa wa taasisi ya Ansar Sunna kwa kupokezana video na klipu walizosema tunazo. Tumewasikia na Watanzania wamewasikia wakitoa lugha zinazomdunisha na kumvunjia heshima kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, jambo ambalo kutokana na mfulizo wa maneno, akimaliza huyu anasema huyu, akimaliza huyu anasema huyu, inaonekana si jambo la bahati mbaya, bali ni mpango madhubuti waliopanga. Ni jambo lililopangwa kufanyika hivyo moja baada ya nyingine kwa mfululizo ili kuvuruga hali ya hewa ya Waislamu nchini. Vitendo vyao hivi vimejeruhi nyoyo za Waislamu nchini, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya na kata na wafuasi wao kwa ujumla. Lau si busara zao na utiifu wao kwa kiongozi wao mkuu, hali ya hewa ya nchi yetu ingechafuka kwa kujibu mashambulizi mabaya yaliyofanywa kwa kiongozi wao mkuu. Baraza la Ulama linataka wafuasi wake nchini kuendelea kuwa na nidhamu hiyo hiyo ya utiifu na amani, na linawataka wanaoleta chokochoko hizi wakome, kwa sababu chokochoko hizo hazina faida yoyote kwao watakayoipata, si hapa duniani wala kesho akhera. Aidha, tungependa tuone vyombo vinavyohusika vishughulikie mambo haya, vyombo vya serikali yetu vishughulikie hali hii, visisite kuchukua hatua sadifu ili fujo kama hizi zisitokee, uvunjifu wa amani na ghasia zisizo na lazima ziwe mbali katika nchi yetu. Baraza la Ulama limeamua kutamka wazi kuwa fikra hizi za kumpinga mufti na taasisi hii ya BAKWATA hazipishani na fikra za siasa kali zilizoenezwa kidini katika nchi yetu hivi karibuni, fikra zilizotuzalishia machungu makubwa katika wilaya ya Kibiti na sehemu nyingine nchini. Hatimaye hivi sasa vijana wengi walioathirika na mrengo huo hawajulikani waliko baada ya kukumbatia msimamo huo unaopingana na maadili mema ya nchi yetu na msingi mzuri wa dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kiangalia hazina tofauti, kwa sababu ni kumtengeneza mtu awe kichwa ndondi ambaye hakubali, haambiliki, hakubali viongozi, anatoka nje ya sheria, anajifanyia anachokitaka. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kuchangia hoja na mjadala mirefu, Baraza la Ulama linatoa nasaha na mwongozo ufuatao. Moja, Tunaiomba serikali yetu kutokuruhusu taasisi yoyote kuipora BAKWATA mamlaka na kazi yake ya kuwapangia Waislamu sikukuu za Kiislamu, hasa sikukuu za Eid al-Fitri, Eid al-Adha, na kuwa jambo hilo la kutangaza mwezi mwandamo liendelee kuwa mikononi mwa BAKWATA, kazi ambayo imebebwa na baraza hili tangu miaka ya 60 hadi leo. Anayekwenda kinyume na ukumbusho huu, baraza linamzingatia ni mporaji wa mamlaka ya BAKWATA na mvunjaji wa sheria za nchi. BAKWATA imejipanga kukabiliana na wote wanaokusudia kufanya vurugu hizi na itawashughulikia kikamilifu kwa lengo la kulinda amani ya nchi yetu. 2. Tunaomba serikali yetu tukufu kuzipitia katiba za taasisi zote za kidini ili kubaini kama kuna taasisi ambayo imepewa kazi ya kutangaza mwezi mwandamo na kupanga sikukuu za Kiislamu nchini, na itakapobaini kuwa kazi hii ya kutangaza mwezi mwandamo na kupanga sikukuu za Kiislamu nchini ni ya BAKWATA pekee, ikibaini hilo, basi serikali itoe tamko la kuzitaka taasisi zote nchini ziheshimu katiba zao na zisiingilie kazi ambazo hawakuandikishwa kwazo, ili kudumisha amani na utulivu nchini. 3. Baraza linaomba serikali kumchukulia hatua shekhe aliyetangaza uchochezi hadharani kupitia video klipu zake kuwa mufti tuliye naye amechaguliwa na serikali na hana vigezo vya umufti. Asijisemee tu afu akabakia hili neno ni baya linaweza kuzusha vurugu. Achukuliwe hatua kwa kauli yake hii ambayo imeleta kero kubwa kwa mashekhe wa mikoa, wilaya, kata na mashekhe kadhaa pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu nchini. Na sifa alizozitaja kiongozi huyo wa Ansar Sunna juu ya sifa anazoziona eti hazipo kwa Mheshimiwa Mufti ni maneno ya kejeli tu na udhalilishaji. Kilicho nyuma ya pazia ya mpango huu wa Ansar Sunna ni kutengeneza mazingira Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali labda asuse ajiweke pembeni na wao wajipange ili kuichukua nafasi hiyo, ili waandae sherehe za maulidi ambazo kwao ni haramu, waziondoe sherehe za maulidi ambazo kwao ni haramu, na pia watangaze mwandamo wa mwezi unaoendana na mfumo na mtazamo wao unaoitwa mwezi wa kimataifa, japo kwamba mwisho wake unakuwa ni mwezi wa nchi moja tu ambao wao wenyewe wanaijua. 4. Baraza la Ulama kwa kauli moja nachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali na kumtakia mafanikio mema katika kuwaongoza Waislamu nchini, na kamwe asivunjike moyo kutokana na maneno ya baadhi ya wenye tamaa ya kuutaka mufti ili waje kupandikiza itikadi kali kinyume na itikadi za Kiislamu zilizo sahihi. 5. Kuhusu hali ya kisiasa nchini, Baraza la Ulama linawahimiza Waislamu na Watanzania wote kujitokeza kujiandikisha katika maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura na kugombea nafasi za uongozi wa serikali za mitaa na vitongoji, huku tukiwakumbusha kuishika misingi ya amani na utulivu kama tunu yetu nchini hapa Tanzania. 6. Baraza la Ulama linampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuishi ndani ya falsafa ya R4 ambazo matokeo yake tumeshuhudia uvumilivu wake unaofaa kupigiwa mfano kitaifa na kimataifa. 7. Baraza la Ulama linawaomba na kuwahimiza Waislamu wote nchini kuiombea nchi yetu amani, kumwombea Mheshimiwa Rais Samia afya na ziada ya uvumilivu, na kuiombea pia kadhia ya Palestina na Israeli imalizike kwa mazungumzo badala ya vita vinavyoathiri kina mama, watoto, wagonjwa, walemavu na vikongwe. Kwa hiyo tuendelee kuomba Mungu ili tuweze kuyapata haya. 8. Baraza la Ulama linawahimiza Waislamu wote nchini kuendelea kuwa watiifu kwa mamlaka ya dini yao. Linawahimiza waendelee kuwa watiifu kwa mamlaka ya dini yao kwa kuwa ni agizo la Mungu wao, na ili waipambe dini yao kwa pambo zuri la umoja na mshikamano chini ya mufti wao Aliyeondosha mipasuko mingi iliyokuwepo kabla ya kuja kwake. Wote tunajua huko nyuma magazeti yalikuwa haishi kurusha madongo kila siku. Hivi sasa hakuna hata dongo moja linalorushwa. Yote hayo yametengenezwa na mufti wetu huyu baada ya kuingia kwake. Hivyo basi tuwe watiifu kwa mufti huu. Pia baraza linawataka Waislamu wawe watiifu kwa serikali yao, serikali ya nchi yao bila ya shuruti, na kuipenda nchi yao ya Tanzania ukweli wa kuipenda. Na tukiipenda tutalinda amani yake, hatutokubali kuitoboa toboa na kusababisha machafuko. 9. Baraza la Ulama limetoa mwito kwa Waislamu wote kuiombea nchi yetu. Mola azidi kuisalimisha na majanga ya mafuriko, vimbunga, ajali za barabarani, maradhi yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Baraza pia linawahimiza Watanzania wote bila kujali dini zao wakunjue mikono yao ya ukarimu kwa waathirika wa mafuriko na vimbunga na pamoja na ajali za barabarani na kuwapa kila msaada wanaostahili au wanaohitaji ili wawakwamue katika matatizo walionayo. Aidha, inawaombea wote waliofariki kwa majanga haya, Mola awape makazi wanayostahiki huko kwake. Amin. Baada ya kusema haya, asanteni kwa kunisikiliza. Billahi tawfiq. Sheikh Hassan Said Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama na msemaji wa Mufti, kwa niaba ya Baraza la Ulama.